Safi kabisa bana, mambo vipi? Natumai kwamba umeweza kukamilisha wikendi yako kwa njia iliyo shwari kabisa. Tunapoelekea sasa kuanza wiki mpya, wiki ya kwanza katika mwezi wa 10, na kutakia mema. Mtazamaji, William Samoei Ruto anataka kuwa sacrifice wanajeshi wa Kenya kuelekea taifa la Haiti, taifa ambalo linapigana, taifa ambalo magenge ya ujambazi yameweza kuteka nyara 90% ya nchi hiyo ya Haiti. Wewe si ujiulize mbona taifa la USA liliweza kukataa kuweza kutuma wanajeshi wao. Kenya ambayo ni third world country, ambapo hapa nchini pekee usalama umeweza kukosekana upande wa northern part of Kenya, lakini Kenya yenyewe ambayo ni third world country inatoa wanajeshi wake 1,000 kuweza kuwatuma kuelekea Haiti. Bwana Ruto ameweza kupokea taarifa mbaya kutoka Haiti kipindi ambapo yupo njiani kuweza kuwatuma wanajeshi hao 1,000. Tumeweza kusikia Inspekta Jenerali wa Polisi Japhet Koome ameweza kusema kwamba hawaogopi chochote, bali wataenda kupigana na magenge hayo ya ujambazi upande wa Haiti na kuweza kuhakikisha kwamba wanamalizana na hao. Sasa swali langu, kipindi ambapo hapa nchini Al-Shabaab peke yake imeweza kutushinda, ni upande wa Haiti ambapo magenge haya yameweza kuua marais wane kutoka mamlakani. Karibu niweze kukupasha mtazamaji wangu kila kitu, usiwe na tazishi. Nataka niweze kukuelezea jinsi ambavyo William Samoei Ruto anataka kuweza kuwatoa kafara ama kuweza kuwa sacrifice maafisa wa polisi, watoto wa watu, akina mama za watu, akina baba wa watu, ama akina baba za watoto wengine, ama akina baba za watu, waume za watu, wake za watu. Unaniona? Hichi ndicho kituo chako nambari moja cha Kenyan Media. Tafadhali piga subscription ili tuweze kusonga mbele kwa utaratibu. Jina langu ni Mr. Eagle 8. Mtazamaji wangu, baada ya William Samoei Ruto kuweza kutia wino na USA, USA ikaweza kuwapea shilingi bilioni 14.8 na Kenya ikaweza kutoa wanajeshi 1,000 kuelekea northern part of America, yaani Haiti, kuweza kupigana. Wewe ujiulize, yani wanajeshi wa Kenya wanakuwa exchanged in terms of 14.8 billion, yani watu wanabadilishwa na pesa. Sasa hivi ndio nimeweza kuamini kwamba Bwana William Samoei Ruto anafanya nini? Anaaminia na anapenda pesa zaidi, hataki kujali maisha ya watu, hataki kujali maisha ya wanajeshi, hataki kujali maisha ya nini ya Wakenya, kwa sababu hapa nchini Kenya hakuna usalama upande wa northern part of Kenya. Wangeanzana na hapa nchini ndiposa waweze kuelekea kule. Sikiliza mtazamaji wangu, four presidential assassinations, history of gang dominance in Haiti, yaani marais wanne ambao walikuwa mamlakani. Unajua kumtoa rais mamlakani na kuweza kumuua si mchezo, lakini unasikia marais wanne ambao walikuwa mamlakani na ni taifa la northern part of America ama North America, Haiti, waliweza kuuawa kutoka mamlakani na magenga ambayo Bwana Ruto anatuma wanajeshi waende kuangamiza. Sikiliza. Following the government's move to send 1,000 police officers to Haiti to restore normalcy to the Caribbean nation, critics and Kenyans have questioned whether police officers will achieve their mission, considering reports that gangs control 80% of the country. Hii ni baada ya Bwana William Samoei Ruto kuweza kutoa ripoti, sasa anataka kutuma wanajeshi, tukaweza kuona mpaka Marekani ikaweza kutoana pesa za kuweza kuservice huu mchakato wa kuweza kuwatuma wanajeshi upande wa Haiti. Wakenya wameweza kuuliza sasa, maisha ya hawa wanajeshi ambao wanataka kutumwa kule 1,000 yatakuwaje kipindi ambapo imeweza kubainika kwamba haya magenge ambayo yanapigana na serikali ya Haiti yanamiliki, yana control 80% of the country. Ha? Kama hapa nchini hata iwezi ikafika 15% upande wa northern part of Kenya, lakini sasa Alshababu inawatoa kijasho, inawatoa kijasho, jasho linatiririka upande wa northern part of Kenya, Lamu, Mandera, tukikuja upande wa Garissa wanatolewa kijasho. Sasa unataka kuniambia 80% of Haiti wataenda kuwezana? As it stands, the country is in full blown Security crisis. Unasikia taifa hilo sasa hivi, unaona venye tunasema kwamba upande wa northern part of Kenya hakuna usalama. Just imagine sasa penye ambapo magenge yana control 80% of the nation, kumaanisha hakuna usalama kabisa. Na unasikia wanajeshi hao wa Kenya wakitoka hapa nchini wanaenda kuchunga rasilimali kama vile airports, seaports, main roads, pamoja na kuweza kuchunga mabenki. Sasa unajua, acha nikuambie, kipindi ambapo magenge yanataka kufanya kazi ama yanataka kutekeleza uovu wao, unakuta kwamba wanavamia haya maeneo kubwa kubwa, maeneo kama airports, mahala ambapo umeweza kusikia waweze kuvamia maeneo kama vile seaports, main roads, mahala ambapo wanajeshi hao wa Kenya, watoto wa watu wanaenda kutumwa. Haitian politicians are deeply interconnected with the gangs and the police are no longer able to keep the gangs at bay. Unasikia wanasiasa wote wa Haiti almost wote wako na mkono, yani tunasema wako na shares kwa haya magenge. Alafu ndio unataka kutuma watoto wa watu kutoka hapa 1,000 waende kupigana na wanasiasa wa taifa hilo. Na wanasiasa hao by the way ndio waliweza kuambia William Samoei Ruto, hatutaki wanajeshi wako nchini Kenya, yani nchini Haiti. Na unasikia wanasiasa hawa ndio wako na shares kwa magenge. Si ni njia moja ya kuweza kutoa sacrifice na kuweza kuwatoa, kuweza kuwaua watoto wa watu. So dire is the situation that gangs have taken over the country and control up to 90% of Haitian capital city. Imagine capital city kama Nairobi, ukute sasa 90% of Nairobi eti ni Alshababu imeweza kuchukua. Sasa hiyo capital city ya Haiti, mahala ambapo hao wanaenda kupigana, unasikia kwamba 90% ni magenge peke yake, na hapo ndio watoto wa watu wanaenda kuchunga airports, watoto wa watu wanaenda kuchunga banks, watoto wa watu wanaenda kuchunga seaports pamoja na mambo mengine. Surely mbona wasikaa hapa nchini kwanza waweze kumalizana na masuala ya hapa nchini? Amerika peke yake yenye inachochea moto eti kwamba watoto wa watu waweze kutolewa hapa nchini Kenya. Taifa la Haiti liko northern part of America, lakini Amerika haijaweza kutuma wanajeshi wao. William Samoei Ruto anataka kuachieve nini? Anataka kuachieve nini kipindi ambapo anajiweka kimbelembele kwa kila kitu? This has led to a humanitarian crisis as most parts of Haiti are no-go zones, with the gangs erecting checkpoints, blocking food supply routes, leaving many without food. Even in light of these facts, President William Samoei Ruto has insisted Kenya will send Kenyan officers to help quell the gangs. So how did the Northern America country get here? Nasikia mtazamaji wangu, unasikia magenge haya yanafunga mabarabara, yakizuia magari, wanacheki kila kitu, wanazuia chakula za misaada, wakicheki ni nini ambacho kinaendelea. Hapa ndipo watoto wa watu wanataka kutumwa waende kuleta amani, waende kuleta amani. Mtazamaji wangu, ndilo swali nauliza. Hata baada ya William Samoei Ruto kuweza kupata ujumbe kwamba upande wa Haiti usalama sio jambo la hivi hivi, bado yeye ana insist kwamba atatuma wanajeshi wake. Nimeweza kukuambia kwamba mtazamaji wangu, Haiti wameweza kuwaua marais wane ambao wako mamlakani. Huh? After gaining independence, Haiti experienced a significant increase in security and the dominance of gangs, leading to the tragic assassination of four sitting presidents. This wave of instability and violence can be traced back to the tumultuous post-independent period when Haiti became a breeding ground for political and economic chaos, eventually prompting the United States to launch a military intervention in 1915. The most recent of these assassinations was that of Jovenel Moise, who served as the president of Haiti from February 2017 until his tragic death in 2021 July. Huyu ni rais ambaye aliweza kuuliwa juzi na magenge ya Haiti, na unasikia kutoka hapo nyuma wameweza kuwaua marais wane.
Mpaka 1915 ukaweza kusikia Marekani ikaweza kuingilia kati. Wewe si ujiulize kama 1915 kipindi ambapo rais wa pili aliweza kuuawa, Amerika ikaweza kuingilia kati, mbona sasa hivi wasiingilie? Si kwa sababu wanajua kile ambacho kiliweza kutendeka, na wanajua kwamba ni kwa sababu tena wanajua kile ambacho kinaendelea kutendeka huko. Sasa hivi wanataka kusacrifice watoto wa watu kutoka hapa nchini waende kupigana kule. Unasikia waliweza kuwaua marais wangapi? Marais wane. Kenya, with the backing of the United States of America to the tune of 14.8 billion, has sent police officers to restore normalcy in the troubled country. Both President William Samoei Ruto and the Foreign Affairs Cabinet Secretary Dr. Alfred Mutua have voiced their support for the move, exuding confidence that the operation will yield the desired results. Umeweza kusikia mtazamaji wangu? Mimi nimeweza kuamini kwamba unaona hizi Ruto aliweza kuona pesa. Ruto aliweza kuona pesa na sasa hivi anataka kuwa sacrifice watoto wa watu. Unasikia aliweza kupewa 14.8 billion na Marekani. Na tangia aweze kupewa pesa hizo na tangia aweze kusifiwa na Marekani kwa kuweza kuchukua hatua ya kuweza kuwatuma wanajeshi kule, akona msimamo kwamba lazima wanajeshi waweze kwenda huko. Unasikia Alfred Mutua na William Samoei Ruto wameweza kujitoa moja kwa moja na kuweza kusema kwamba wako na imani kwamba wale wanajeshi wa Kenya wataenda kurestore normalcy ama wataenda kuleta kitu ambacho kinaitwa amani upande wa Haiti. However, Kenya's bid encountered a hitch on September 27th, 2023, after a group of Haitian America elected officials wrote to United States of America Joe Biden is president, asking him to withdraw support for Kenya, its peacekeeping mission in Haiti. Unajua mtazamaji wangu, baada ya Marekani kuweza kupea Kenya pesa ili waweze kutuma wanajeshi wao kule, viongozi kutoka upande wa Haiti wakaweza kuandikia Marekani barua, wakaweza kuambia tafadhali ondoeni pesa zenu, mkataze wanajeshi wa Kenya wasikuje nchi yao ya Haiti. Lakini hilo hawajaweza kulisikia. Wewe si ujiulize, mbona Marekani yenyewe haijaweza kutuma wanajeshi wao upande wa Haiti? Wana force Kenya iweze kutuma wanajeshi wao kule. Wacha nikuulize mtazamaji wangu, wanajeshi wa Marekani na wanajeshi wa Kenya ni akina nani ambao unaona wako na mafunzo ambao ni bora? Si ni Marekani? Si ni Marekani wanajeshi wao ambao ni wako na mafunzo bora? Sasa wanajeshi wa Kenya wenye hawana mafunzo kushinda ya Marekani, wao wanataka kutuma wanajeshi wao kuelekea huko. Wanajeshi ambao wako na mafunzo bora hawajaweza kutumwa. Kitu hichi kimeweza kukasirisha Wakenya wengi tena zaidi mpaka kuweza kutoa maoni yao. Mkenya kama vile Kilonzi Kangangi akaweza kusema kwamba biting more than what we can chew, yaani tunauma kikubwa kile ambacho hatuwezi tukatafuna, kama vile tunapokea pesa alafu tuweze kutuma wanajeshi kule, kitu ambacho hatuwezi tukaenda tukawezana. Umesikia eti kwamba magenge haya yana control 80% of the country and 90% of the capital city. Watawezana? Apart from the monetary aspect, what else can a thousand policemen achieve in the country which they don't understand the culture nor language? Let me hope we don't send our children, brothers and relatives to be cannon fodder. Let us concentrate on local security. That history of rituous behavior in the country is a case study into ungovernable society. Haitians may need a foreign dictatorial power to colonize. Civilian government depends on the society being civilized enough to accept the rule of law as opposed to gang power. Can they accept a ceasefire? What is Kenya's strategy? Use diplomacy or gun power? Either way, the odds are against our plans. Pray that we don't lose our countrymen in a foreign country pursuing bloated egos. Unasikia mtazamaji wangu? Huyu anauliza, umeweza kusikia 90% of ama 80% of Haiti ni magenge. Sasa 1,000 policemen wanaenda kwa chief nini?
Akaweza kusema kwamba watoto kama hao wa Kenya, wanajeshi kama hao wa Kenya, maaskari kama hao wa Kenya wanaenda Haiti, hawajui Kiingereza, hawajui lugha ya huko, hawajui culture. For example, tunaweza kusema kwamba maafisa wa Kenya wanajua upande wa Mandera, Alshababu wakiingilia hapa wanatorokea huko. Huko hawajui culture ya huko, hawaelewi Kiswahili cha huko, hawaelewi Kizungu cha huko. Sasa unawatuma huko. Akaweza kusema kwamba tusitume watoto wa watu kuelekea huko waende kuuawa tafadhali. Unasikia historia huko wamekuwa wakiwaua wanajeshi. Wakiwaua wanajeshi pamoja na kuweza kuwaua marais ambao wako mamlakani. Akaweza kusema kwamba tusije tukawapoteza wananchi wetu kwa sababu ya kiburi cha viongozi. Tusije tukawapoteza wanajeshi wa taifa la Kenya kwa sababu ya kiburi cha viongozi kama vile William Ruto, kama vile Inspector General Japhet Koome, pamoja naye waziri wa masuala ya kigeni ambaye ni Dr. Alfred Mutua, ambao wanasema kwamba viongozi ama wanajeshi hao wanaenda kuleta utulivu kule. Wazo lako mtazamaji ni lipi? Baada ya ripoti kuweza kutoka upande wa Haiti kwamba wanajeshi wa Kenya, wale watu ambao wanaenda kupigana nao upande wa Haiti, wamekwisha waua marais wanne ambao walikuwa mamlakani. Sio former presidents but sitting presidents. Wazo lako ni lipi? Si ni njia moja ya kuweza kuwaua watoto wa watu, mtazamaji wangu? Toa mchango wako wa maoni na rejea na mingi zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Hichi ndicho kituo chako nambari 1. Tafadhali usije ukaondoka bila ya kuweza kupiga subscription.